Kiasi nitaanzia na mada wa Kalonzo na Raila. Kalonzo na Raila, tukijua kwanza tukipeana hii kiti ati Kalonzo ashindane na Ruto, hiyo ni penalty. Tumejiwekea penalty. Ningependa Kalonzo at least this last time amwachie mzee Raila Odinga na Raila Odinga aendelee nayo. Kwa nini nasema hivyo? Kwamba Raila unajua after 2027 nadhani hatasimama tena, na ukiwa unaona mzee anakuanga na heshima zake. Hata ukikuja nyumbani mzee, kama unakula chakula unamwachia nyama kubwa, yeye aanze nayo akule nayo, next wewe ukule hizo zingine. Sasa huyu mzee ame sacrifice maisha yake yote kwa wananchi wa Kenya. So ningependa Wakamba ati msione hata Kalonzo akataa ende zake, Wakamba msaidie mzee na mpee kura zenu. Hapa nitamalizia hiyo, nitaingia upande wa youth. Vile tunaona Ruto ametuma wana youth wengi sana kwa manchi za ngambo. Hizo mayouth anatuma ni ma energy ya nchi, ni nguvu ya nchi. Hizo zinapaswa wakae nchi wajenge. Sasa mtu hawezi kaa nchi kwa nchi na hakuna chakula. Unaona? Mtu hawezi kaa pahali penye kuna njaa, lazima apate chakula. Na most of them youth, kazi ziko Kenya, lakini serikali ndiyo hazipeani. Ukienda kwa maofisi zote unawapata wazee wengine 80, wengine 70, na huwezi pata kwenye youth ama kijana yoyote hapo, ni wachache sana. Ningependa serikali ilete mada kwa parliament yao ya kusema mtu akifika 50 ashuke ende zake, apeane nafasi kwa wananchi wenye wako na energy, anaweza endesha na nchi. Ya pili, kuna kuanga na kazi. Most of them Kenya saizi tunaona Manigeria wako wengi sana wanajileta, Wahindi pia wanajileta. Sasa Wasomali kwanza wao ni nchi ni yao. Wasomali nchi ni yao. Tuko na Northeastern. Tuko na Northeastern mzee, hapa tuko share, kila mtu amekuja na ardhi yake. Tuko share hapa, lakini mtu kutoka Western Africa anakuja hapa anaanza na majengo. Hata sasa hivi ukiingilia hapa kuna Mauganda wengi sana hapa. Watu wanajiingiza hata kwa East Africa huko sasa siulizwe chochote, wanatusumbua hapa kwenye kazi. Ningesema kama ni kazi, priority number 1 wa Kenya. Kila kampuni yenye inafanya kazi hapa, kama Mkenya afanyi kazi, hiyo kampuni ifungwe. Wakenya wapewe kazi kama from juu to chini, hata mwenye anafagia. Unaona sasa wanatuma, wanaleta account, unaona kampuni ya Muhindi anatuma account kutoka Muhindi, anakuja hapa anapewa work permit. Na Wakenya most of them hapa 70% wengine hata wako na madegree, wako na PhD ya ma account. Sasa account kitu ya kuhesabu, unaenda kumtuma mtu kutoka China ama kumtuma India akuja hapa afanye. Ningependa makampuni hiyo system mbadilishe, muandikishe wa Kenya kazi. Na kama nyumba inajengwa, tusema hapa Donholm nyumba inajengwa ama kuna any structure inaendelea hapa, watu wenye wanaishi hapa wapewe priority kuliko mtu anatolewa Eastleigh anafanya kazi hapa, mwingine anatolewa South C anafanya kazi hapa. Wenye wako hapa, kama ni kujenga barabara, kama ni kujenga nyumba, wenye wanaishi hapo wapewe priority. Namalizia hapo.
Nur.